Naam, hujambo mwanafunzi. Karibu katika somo la leo ambapo tutakuwa tukiendeleza matumizi ya kwa. Naam, leo nataka tuangalie matumizi ya kwa ya kiulizi. Naam, kwa ya kiulizi mwanafunzi ni ile kwa ambayo hutumika kuulizia swali na pia kujibia swali fulani. Kwa mfano, naweza tunga sentensi niseme hivi: kwa nini unacheza darasani? Kwa nini unacheza darasani? Hiyo ni kwa ya swali. Jawabu lake itakuwa kwa sababu pengine nimemaliza kazi. Kwa hivyo hiyo kwa ambayo nimetumika kuulizia swali na kujibia swali, basi tunasema ni kwa ya swali na jibu. Inaitwa kwa ya swali na jibu. Naam, na unaweza tunga sentensi mbalimbali. Kwa nini unakimbia ilhali kuna utelezi? Kwa nini una mwadhibu mtoto? Kwa nini unamtesa mtoto? Hiyo itaitwa kwa ya kiulizi ama kwa ya swali na jibu. Sasa tuangalie matumizi mengine ya kwa. Kuna kwa ya kimilikishi ama kwa ya kumiliki. Kwa ya kumiliki inaonyesha hali ya kuwa na kitu. Kwa mfano kwangu, kwako, kwake. Unaweza tunga sentensi ukasema kwa mfano, kwake kuna ng'ombe wengi. Kwake kuna ng'ombe wengi. Ile kwa ambayo iko kwenye neno kwake, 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 hiyo kwa inaitwa kwa ya kimilikishi kwa sababu inaonyesha hali ya kumiliki. Halafu kuna kwa ambayo huwa inatumika kuonyesha msemo. Kwa mfano alienda moja kwa moja hadi shuleni. Hiyo kwa ambayo imetumika hapo ni kwa ya msemo. Alienda moja kwa moja hadi shuleni, moja kwa moja hadi nyumbani na kadhalika. Halafu kuna kwa ya pamoja. Kwa ya pamoja mwanafunzi ni ile kwa ambayo huwa inatumika kuonyesha watu wakiwa pamoja ama vitu vikiwa pamoja bila kutenganisha. Kwa mfano wazee kwa vijana. Ukisema wazee kwa vijana, hiyo ni kwa ambayo inaonyesha upamoja. Yaani hakuna walio kando, wote wamechanganyika. Wazee, vijana, wote wako pamoja wamechanganyika. Hatuna wazee kando na vijana kando, wote wako pamoja. Hiyo inaitwa kwa ya pamoja. Kwa mfano wazee kwa vijana, unaweza sema nilikula ugali kwa nyama, hiyo ni kwa ya pamoja na kadhalika. Kwa hivyo, hayo ni baadhi tu ya matumizi ya kwa. Nataka mwanafunzi uende ufanye utafiti zaidi, ujifunze matumizi mengine mengi ya kwa, lakini sasa kwa sasa nadhani umeshaelewa matumizi ya kwa ya kimilikishi, kwa ya msemo, na pia kuna hiyo kwa ambayo tumemalizia kwayo. Kwa hivyo, enda ufanye utafiti zaidi, jua ambavyo unaweza tumia kwa katika njia mbalimbali, na bila shaka mwanafunzi utakuwa umejinoa zaidi, utakuwa umeelewa matumizi ya kwa ndani na nje. Hongera sana mwanafunzi, tukutane katika kipindi kijacho. Kwaheri.